Mwezi wa pili sijaingia pili, sielewi. Hata sielewi, nahisi tu sijui na mimba, sielewi.
Da! Kwa hiyo mwanangu tayari hapa.
Kwa hivyo sasa kama sioni unadhani itakuwaje?
Kwa hiyo yule demu ikawaje?
Sijafanya chochote.
Da! Pole. Pole mwanangu. Sema da, kwa hiyo umekubalije kirahisi rahisi ndugu yangu?
We mwanaume unampingaje sasa?
Nayo si mwanaume.
Mimi na wanaume gani mwanangu wewe? Wewe acha basi mambo yako.
Da mwanangu pole.
Acha mambo hizo. Sisi masikia mimi ngoja ninyoshe zangu miguu.
Subiri kwanza, subiri. Kwa hiyo ni mama kijacho hapo.
Bana acha mambo hizo. Sisi masikia mimi ngoja ninyoshe zangu miguu.
Sasa imekuwaje? Kwa hiyo ni mama.
Oya.
Fanya mpango uende kliniki tujue tukute mama nani. Na kutafuta jina zuri.
Oya. Bana acha mambo hizo. Sisi masikia mimi ngoja ninyoshe zangu miguu.
Kwa hapo mama kijacho.
Acha zako basi. Wangu hapa sielewi.
Da, pole mwanangu pole. Da, umenipa mapya. Kwa hiyo unaenda wapi?
Mimi sielewi hapa nikola. Yaani nanyosha nyosha miguu nimechoka kinyama, sielewi nyumbani naona kama nitajinyonga tu.
Da, pole mwanangu.
We mimba sasa hivi mimba mimi napeleka wapi?
Sema vizuri mwanangu uitwe mama. Afu fresh tu. Kwa shida gani?
Mimba za nini babu we?
Awe si wa kike babu, misa mieyusho mingi.
Sema nini mimi ngoja ninyooshe miguu.
Poa, mwenda kufanya mambo yangu huku kati.
Basi poa.
Aya, poa basi.
Tutasomana.
Poa poa. Odi humu ndani.
Karibu ingia.
Ah, shoga yangu. Yaani naanza kuita odi toka huko, unisikie huko bize.
Karibu ndugu. Habari za nyumbani? Sio unajua tena asubuhi. Haya, karibu.
Kwa eneo unajifungia ndani. Au ndo kuolewa tena huko?
Umekuja na matashtiti. Haya, niambie.
Kalagabao.
Mbona makeke mengi?
Mke. Eti sema nini tena? Si mke tena huko ndani.
Nini tena?
Shoga, hebu kwanza nisinani unaona ubuyu wenyewe usije ukaisha. Unamjua yule dada wa macho matatu?
Macho matatu tayari hilo jina lishakuwa star. Alafu mtu mwenyewe hata haendani. Maana macho matatu yangefaa watu kama sisi. Angalau kama wewe shoga yangu. Inaendana. Mtu macho matatu haendani. Sura utasema kabaniko.
Sasa ni nani ndugu yangu? Ndio huyo huyo kiswaswadu. Kikipiga kata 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 kata.
Ehe, nipe habari.
Yule dada juzi nimekutana naye. Analalamika. Si tena kwa kina Epi kuna nini? Ah, yule mdada nini? Oh, mimi hapa ni mjamzito.
Afadhali wamempachika hiyo mimba. Kidogo atatulia. Maana mtoto sura sijui kama kitu gani lakini hatulii.
Na miezi miwili sijaona siku zangu. Siku zako? Eh. Hapo unanielewa?
Maana kama wamempachika mimba, asante Mungu.
Ulizi mimba yenyewe ya nani? Nikubomole bomu tena hapa.
Mimi nataka kujua sasa wa nini? Mimi ninachotaka tu ameshakomolewa basi atakaa kwa kutulia.
Sasa shoga yangu chagua, nikupe mabomu ya Gongo la Mboto au ya Mbagala.
Haya.
Nimekutana naye juzi pale. Analalamika. Yaani mimi mjamzito, sitaenda tena kwa Epi. Kisa nini? Anajiunyaunya. Lakini kuna kipindi aliniomba namba ya Epi nikampa.
Hepi huyu wifi yangu.
Huyo huyo.
Haya, Hepi kamfanyaje?
Akaja huku lakini analalamika. Huyo
Haki ya Mungu, kwa mara ya kwanza ndo naanza kusikia au kuona tomboi naye anapataje ujauzito na utomboi wake ana mimba. Afadhali huyo alompachika mimba ningemjua, ningempa hata ofa ya bia shogangu.
hiyo mimba ya mkulungwa.
Mkulungwa?
Wazalamu wanasema mkulukumwao.
Mkulungwa humu ndani mwangu. Kwa hiyo unamaanisha mume wangu mimi kamtia mimba yule binti?
Basi imeisha, ila umetaja wewe mume wako.
Sasa unamaanisha nini shoga yangu? Hebu niweke wazi tu nijue.
Utajua mwenyewe mwenzangu. Maana ni wewe mke wa ndoa uko ndani, ya nje utajua lini?
Epi anajua?
Sasa mimi mwenyewe si nimekutajia yapi tena shoga yangu? Mkulungwa tena kaona macho matatu. Katamani rangi nyeusi my dear. Mimi niondoke, huyo mkulungwa asije kanikuta. Maana mtaa mzima ananijua mimi ndio mbea mtaa. Sasa shoga yangu, mimi niende mwenzangu. Nishakupa dozi yako hapo, chukua mimaji kama ya moto ya baridi shoga yangu, meza dozi yako, mimi ninaondoka zangu. Au unasemaje shoga yangu? Kwa heri mwana, kwa heri. Vipi shoga yangu?
Safi, karibu.
Asante.
Niambie ndugu yangu.
Kuna mtu nilimpa namba yako, na nilimpa namba yako.
Yupi?
Kwa mdada mmoja hivi anaitwa Love.
Lafu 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 lafu. Yule mweusi hivi ana macho matatu.
Huyo huyo.
Bwana wewe, niambie, namfahamu.
Imekuwaje kwanza?
Nikwambie, alinitafuta. Ila mpaka sasa hivi ukiniambia kilichoendelea kwa kweli nitashindwa hata cha kukwambia. Kuhusu nini tena?
Maana nimekutana naye huku. Wacha anze kulalamikia. Nikasema ngoja nimfuate shoga yangu aniambie, maana ni wewe. Nimekutana naye hapo mbele, ananiambia mjamzito. Nikasema ngoja nitafute shoga yangu nimuulize.
Yule dada mjamzito
Love mjamzito. Tena kaka yako kama sikosei.
awe naye. Yule dada mwenye macho matatu mjamzito.
Ah, kaga bao kama uko hujui.
Unajua sio kwamba nacheka kama mazuri.
Mimi tena nakwambia naombe yangu nginja nginja, nikasema hapa nikufuate. Imekuwaje?
Mbona aendani?
Maana kwanza sentence yako
Na kwanza kakaangu, wewe kakaangu kivipi?
shoga yangu wewe mtu mzima. Kwa sababu mpaka nalalamika huko kusema anakulalamikia wewe mieyusho, wewe ndio unajua.
Unavyoniambia hivyo napata picha. Unajua ile siku alikuja. Mambo mengi ndugu yangu. Nakupenda, nakuelewa. Nitakupa macho matatu. Mie tena ushamba wa macho matatu karibu nikamkaribisha mpaka ndani. Kujichanganya kidogo tu pale sebuleni. Akazoeana na kakangu sijui saa ngapi ndugu yangu. Kaka wakazoeana dada sijui muda gani. Tayari si macho matatu, sikunipenda, sikunielewa. Ndo tukaishia hapo. Ndo maana ninavyokuambia kwamba tuliongea, lakini hata nikikwambia tulichofanya na nini hakuna. Kakaangu kapiga hivi na hivi, sijui hata alikuwa anatafuta njia ya kuingilia huko ndani au nena kaka, mimi hata sijui.
Basi
Kwa hiyo unavyoniambia hivyo udugu wangu na hiyo mimba, isijekuwa kakaangu anahusika.
shoga yangu, dada ya watu mjamzito.
Wewe.
Ndio ubuyu nakupa.
Haki ya Mungu sitaki kujua wewe si yangu atakavyotuning'inia. We ndio ukasema kweli kakaangu anahusika kabisa.
Wewe. Mimi kakako ninamjua.